Ukitaka amani, itisha kikao na wananchi wako.
Wewe unaniambiaje mimi? Wewe uniogopi mimi? Nitakubaruza, nitakuzibua wewe.
Kuna yani ile usingizi unakuja unakata.
Nitakupa 300,000.
Nimevaa.
Hujavaa. Kama umevaa, umevaa chupi rangi gani hapa? Au chupi gani ulovaa wewe?
Nimevaa ile ya kijivu.
Ya kijivu hii hapa. Hii sio chupi yako ya kijivu? Haya, ya kijivu ipi ulovaa wewe?
Ile nyingine sema tu rangi zinanichanganyaga hizo.
Nyingine ipi?
Yaani dark blue.
Umeona ulivyokuwa muongo, mnafiki mkubwa wewe. Na hii
Yaani wewe, ila wewe baba una makusudi. Mimi mwenzako tu nimejichanganya na mpya hapo hata uijui.
sio umevaa mpya mke wangu. Ifike wakati badilika, mshika midude yako hiyo. Pumbavu. Ila nakwambia haya maisha. Kuna wakati utakuja kunikumbuka wewe.
Mungu wangu, na leo nimeibiwa tena. Jamani, mtaa ukoje huu jamani?
Kuna nini jamani? Mbona napita nasikia kelele?
Nimeibiwa nguo hapa.
Hii sio kawaida jamani.
Yaani, mara ya kwanza nimeibiwa masufuria, hii mara ya pili naibiwa nguo. Mtaa huu ndo amenifesi mimi tu.
Kwani mmekuwaje kwaje?
Tutaonana baadaye.
Hebu simama, simama basi. Unaenda wapi sasa? Mbona unakuwa hivyo?
Wewe tatizo muda.
Najua, lakini mimi niwekee samani basi. Niwekee samani. Sawa? Mimi pia nina umuhimu. Na mimi ndo kila kitu. Emi, yule unakutana naye usiku tu na tena mnashirikiana kwenye kulala tu basi. Ila mimi ndo kila kitu.
Kwani nyinyi mna shida gani nyinyi vijana? Eh? Yaani ukishakuwa mchepuko unataka kumzidi mwenzako kwa ndani, yaani ndo kama mechi unaonekana wewe ndo man of the match.
Sisi ndo tunajua ball control.
Aya, lini nilikwambia yule baba hana control? Yule alichokosekana ni pesa hana, ila control anayo babangu.
Yaani hapa kwa utafiti wangu niliofanya hapa, utafiti wangu mdogo tu hapa toka nifike. Alokuibia nguo na viatu ni mwizi wa kiume huyo. Na alokuibia hizo sufuria sijui vyombo, huyo ni mwizi wa kike. Maana haiwezekani mwizi wa kiume aende kuiba sufuria afu mwizi wa kike achukue nguo. Yaani hiyo hainiingia akili kabisa, it makes sense.
Wewe umejuaje? Alafu hii mara pili nakuona hapa. Mara ya kwanza kule kwa mwenyekiti kwenye kikao kule. Na hii mara pili unakuja hapa masuala ya mwizi unaweza kunichambulia tena mwanamke mwanaume ndo aloiba. Umejuaje yote hayo?
Hamna ndugu yangu, unajua tena mimi hapa, yaani niko napita pita na shughuli zangu, nikakusikia unapiga makelele, oh muibio muibio. Kukusaidia kwangu kwani kuna shida gani? Kukwambia tu, yaani mimi hapa nimekupa introduction ili ujue unaanzia wapi unaishia wapi. Usije ukaanza kuhisi watu bure. Si unajua tena mtu akiibiwa anapata dhambi. Yaani muibiwa ndo anapata dhambi kuliko mwizi. Sijui unaelewa? Kwa mimi hapo kwa ushauri wangu, mimi ningeona tu uende kwa mwenyekiti. Mwenyekiti atakusaidia.
Kwa mwenyekiti tena. Huyo mwenyekiti mwenyewe tumeenda hana ushirikiano wote na sisi. Yaani hapa kwa mtendaji, lazima niende kwa mtendaji.
Nisikilize basi. Tuache mambo yote hayo. Mimi nina zawadi yako.
Zawadi tena? Nipe niende.
Sasa nakupaje uende? Mifumba macho. Zawadi surprise.
Mama. Nimekuwa Priyanka Chopra leo mimi. Sioni hata dalili ya gari wenzangu ukiwa unafumbishwa macho kumbe huko nje kuna gari zimepamba maputo mama. Mimi naona tu hali ya hewa na upepo unaovuma. Ah, mimi nafumba macho nipe nini?
Wewe fumba macho. Unajua zawadi ni surprise na pia zawadi inaleta chachu ya mapenzi.
Hapa dalili ya big bomb. Yaani bongo, ukifumba macho ukifumba mkutana na big bomb.
Hamna big bomb wala nini.
Kwa mia mbili hamsini.
Fungua tu, fumba macho afu.
Sasa jichanganye. Haya, naomba zawadi.
Chaka Bovu, Chaka Bovu.
Inaonekana bado unaendelea kunifuatilia.
Kivipi?
Huku ulipotoka ni nyumbani kwangu. Alafu nisikilize nikwambie kitu. Kama unataka bifu na mimi, basi nifate mwenyewe niambie. Maswala ya kufika mpaka nyumbani kwangu sipendi. Alafu kingine, mimi nikwambie tu, mi bazazi kitambo. Oya. Kitu unachokitaka utakipata. Alafu hivi ukiniangalia kuanzia juu mpaka chini, uniogopi? Nakuuliza wewe, uniogopi? Oya, utanipa kesi. Utanipa kesi.
Wewe usiongee sana. Ukitaka kujua kwako mimi nimefuata nini, nenda kamuulize mkeo. Afu wewe
Fumbua.
He! Mchupi. Mchupi usikabisa kumpa mama nyumba kupunguzia hata kodi. Mimi huu mchupi naupeleka wapi jamani? Au umeniona mimi sina chupi mpaka uniletee hii chupi?
Nimeona bora nipunguze makelele.
Sio makelele. Yaani wewe ninavyokujaga sijavaa chupi unakalili. Sasa baba, ile ni mikato tu. Chupi zinakaa ndani. Sio unanielewa? Ile ni mikato yangu nimeizoea. Ile chupi lako tu sepa nalo.
Sawa, nahitaji kuongeza thamani na uweze kunikumbuka kila uvaapo hii chupi. Kipenzi chako.
Haya sasa umeona? Umeenda kwenye kumbukana. Tunavaa mashati ambayo amechora kina Magufuli, kila tunapokaa tunamwaza Magufuli. Si ndio? Ili chupi basi ungekuwa umeamua kunipa zawadi. Mbona umeshindwa kuchukua katoni ya chupi umekuja chupi ile moja? Ilo chupi lako hilo aliongeza thamani yoyote zaidi ya kwenda kuniharibia ile ndoa. Baba, unakijua kile kizabina eh? Unakijua vizuri? Sasa sikia, ili chupi kwanza alinitosha. Yaani dalili tu, ili chupi alifanyaje? Hapana, chupi lako baki nalo, tutaonana babangu. Kwanza simu yangu anapiga simu naona. Tutakutana.
Haogopi kushare na maisha ndo kayapatia. Mi mtoto wa mjini, utaniambia nini?
Nimekupa zawadi, lengo tu nikumbuke, lakini inakuwa kero.
Afu umesikia wewe kaka? Sikuogopi. Yaani mimi sikuogopi. Ukisikia 45 32, he, chekelea ndo mimi hapa. Umesikia? Usifikiri mimi nakuandafia. Usinitolee macho kama mjusi kabla na mlango. Wewe baba ovyo eh. Eti wewe unataka wewe sio vitu vyangu kwanza. Nikutake una nini wewe? Una nini dadi? Ovyo wewe. Umesikia wewe? Hii bado haijaisha. Yaani bado haijaisha, hii bado haijaisha mpaka iishe. Macho macho.
Mtoto atanipa kesi huyu. Oya, anijui nini?
Chaka Bovu.
Nadhani hiki ni kitovu sahihi cha njia ya panda. Shika hii dawa. Chimba na uifukie chini. Kisha uongee maneno yako yote. Au umeyasahau?
Hapana, sijasahau chochote mimi. Nayakumbuka.
Basi fanya kazi hiyo.
Vikoba madeni mikopo nimezoea, hiyo ndo asili yangu.
Nafukia dawa hii kwenye njia panda yao kubwa. Nataka shughuli yangu iende ikafane, jambo langu liwe lele lele. Nikileta mzigo wa vijola wote uishe na watu wavigombanie. Hata kama mtu kaachia shilingi 7,000 ya kula, aende akachukue kijola changu mimi. Na kwenye shughuli yangu nataka yeyote atakayekuja pale anitunze pesa zote, akung'ute mpaka mapochi. Hata kama ana pesa kwenye pochi, hata hilo pochi alilolibeba hajanitunze. Hata kama kaja kavaa wigi la bei anitunze. Nafukia dawa hii, shughuli yangu iende kaepambe.
Kwa kweli mimi yule mwanamke amenishinda.
Kivipi?
Dada, mwanamke anaamua kumleta mwanaume ndani ya nyumba yangu mimi. Hivi mimi nimeoa pale, nimeolewa pale.
Hayo makubwa.
Kitu ambacho kilichonikera mimi. Yaani unajua kuna mtu amefanya kosa afu naona kama anajutia. Yaani haonyeshi kujutia, yaani anaona kama kawaida. Nivumilie mangapi dada? Huko naambiwa huyu mwanamke chula, si chula maji, anaenda anasasambua, si anacheza huko anacheza uchi. Alafu kinachonichanganya, yaani sasa hivi imefikia kipindi anatembea hata nguo za ndani havai.
Aka. Tatizo ndugu yangu, ulifata nyama za nyuma ya mgongo, hujatazama nyama za kichwani. Hivyo sasa umeona yanayokukuta. Haya, nieleze msimamo wako ni upi?
Yaani sasa hivi dadangu kwamba yamenifika hapa. Mimi si na yaani hii sura naiweka wapi? Kila ninapopita watu wananyoshia vidole, yule, yule. Sasa mimi nani? Kwani nikose amani kwa ajili ya mtu mmoja?
Sasa labda nikuchane kitu. Nilikwambia kabla hujamuoa, ila hukutaka kunisikiliza mimi ndugu yako, ukafanya unavyoamua. Na uzee wako na yule binti wapi na wapi. Sasa ngoja nikutolee kitu.
Umemaliza?
Hapa nishamaliza mganga.
Sawa. Shika hii dawa. Hii dawa masharti yake, unapotoka hapa kwenda nyumbani, hauruhusiwi kuongea na mtu yoyote, hata kama unamjua, hata kama ni mama yako au baba yako.
Ukifika nyumbani chukua maji, changanya na hii dawa, kisha ukaoge. Na ukishaoga basi hapo ndo unaruhusiwa kuongea na mtu yoyote. Nadhani umenielewa.
Mimi tena nishindwe kuelewa wewe mganga. Yaani mimi nataka jambo langu liwe lele lele, jambo nimelibeba mabegani, jambo la dadangu kipenzi yule mwanajeshi. Kwa hiyo nipo tayari kufanya chochote unachoniagiza.
Basi safari njema.
Ah, nashukuru sana mganga.
Vikoba madeni mikopo nimezoea, hiyo ndo asili yangu. Nikiwaona nakimbia, naona utamu kuwadanganya. Njoo kesho, njoo kesho, nakupa yote. Njoo kesho, njoo kesho, mumelewa hajaacha. Njoo kesho, njoo kesho, nakupa yote. Njoo kesho, njoo kesho, mumelewa hajaacha. Chaka hilo, chaka hilo, chaka bovu.
Chaka hilo, chaka hilo.
Chaka hilo.
Shika hii karatasi. Kampe yule kijana ulomkuta na mke wako, alafu kisha njoo hapa.
Dada, mimi nikajua kwamba unaandika labda talaka nikamalizane naye kabisa, kumbe unaniambia tena barua iende kwa mwanaume.
Kampe yule kijana, alafu wewe rudi tuje tuongee.
Ah. Dogo, samahani kidogo mdogo wangu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Eh bwana, kuna jamaa mmoja anaitwa Peter Msinga. Ana udevu hivi, mshikaji mmoja white hivi. Ana kipara, yani muda wote yeye mtu wa kunywa vipara tu ubao wa kamari, unamfahamu?
Namfahamu yule pale pale Chaka Bovu.
Pale kwenye genge kwa umama pembeni hapo.
Eh.
Sasa mdogo wangu mimi nilikuwa nataka kitu kimoja tu. Naomba umzigo uhakikishie unamfikia huu. Sawa?
Eh.
Na ukishamkabidhi tu, wewe acha story naye, yaani ukimkabidhi tu ondoka, mwambie bwana huu mzigo wako. Akikuuliza akakupa nani, mwambie majibu utayapata ndani.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya.
Da, afadhali nimekuona ndugu yangu, maana nimetoka huko kwako sijakukuta. Ehe, basi. Umakangube. Pacha.